Yes, Bro Snitch again ndani ya Eladi TV. Leo nimekutana na msanii mmoja sana amazing kutoka Solution Music na mambo machache nataka kuongea naye kidogo. Bro, vipi?
Safi.
Kwa majina labda watu wanataka kutambua unaitwa.
Naitwa Asto Boy Mani. Ya, ila kwa jina langu la uhalisia naitwa Amani.
Yes. Nahisi watu wote ambao wako nyuma ya kamera ya Eladi TV mmempata bro. Ametokea wapi na jina lake ni ya vipi, inakuwaje mpaka uwe mwana Solution Music?
Ya kufika pale Solution ilitokea, yani mimi nilikuwa zangu tu napita, nikawa nimefika pale mazoezini kwao nikakuta wanapiga zoezi, so nikafika pale ule jamaa pale Mr. Traders ambaye kwa sasa ndo CEO wa Solution Music, tulikuwa tumefahamiana naye toka shuleni. Ya ndo ikatokea hivyo, nikawa nimemwambia pale, akaniunganisha mamake naye tulikuwa tumezoeana naye, kwa maana niliwahi kutumika kazi ya DJ pale kwao na Traders, na mazoezi yenyewe ilikuwa pale kwao na Traders, ndio ikatokea hivyo nimeingizwa pale
Ya na Solution pale mpo wasanii wangapi?
Solution. Kama kwa kucheki kwa hesabu za haraka haraka tupo saba, ila wanaofanya kazi vizuri tupo sita. Mmoja kazi yake yani yeye huwaga anakujaga afu tena anang'oa kivyake hivyo.
Ya na kwa nini mfanye kazi na mtu kama huyo? Inaonekana yupo serious na kazi afu bado mnamweka mweka kwenye kundi, inakuwaje labda?
So hatuwezi tukaelewa, kwa maana sisi tukisema tumtimue lawama zitakuwa kwetu. Ndio maana tunategemea hata bosi akija akimwambia eti oya we ng'oa kivyako, wewe hatutaki tena issue na wewe, inaweza ikawa ni afadhali kidogo. Kwa maana sisi tukisema tumtimue sisi lawama zitakuwa kwetu, na sisi hatutaki lawama, na CEO wetu mwenyewe bado ni mtu ambaye anaogopa sana lawama, hatakagi kulaumika yani.
Ya inaonekana kuna kitu hapa katikati kinapita, manake mtu hayupo serious na kazi afu bado mnakomaa naye, inaonekana huenda ana support kubwa pale.
Aya, yule jamaa alikuwa ni mfanyakazi pale hiyo pale mazoezini kwetu pale kwa Mzee Karese, ni sehemu ambako kuna vyombo vya kupiga mziki. Sasa akiwa pale, yeye ni mfanyakazi pale wa kupiga mchiriko, ilibidi tu naye awekwe pale. Sasa kwenye kazi ya mchiriko ashafukuzwa, na kama kwenye kundi kwenyewe tunahisi sio moja tushaga mtimua, ila anakuja tu kivile, kwa maana CEO hajamwambia kwamba eti ametimuliwa, ndo tunamkuja, anakuja kuja pale tunampokea, tunakaa naye tu tunapiga zoezi, anasepa, anaga muda, yani anaga muda wa kukaa. Utakuta tukimwambia wewe wiki ijayo tunaingia studio, yeye atakwambia sawa, naenda kujenga. Sasa yeye mwenyewe fundi wa manyumba. Kwa hiyo ndio hivyo mambo yanaenda kama hivyo.
Ya labda turudi nyuma kidogo, kuna ngoma yenu nahisi ni singeri moja hivi nimeona inaitwa Tunawashusha, afu pia nimeona kuna kitu ndani mle, nimemuona yupo Edwin naye katupia vesi mule. Inakuwaje Edwin kutupia vesi kwenye Solution wakati tumemzoea kwenye Keyboards Music?
Ya Edwin ni mama pale pale Solution tunapopigia mazoezi, Edwin pale ndo nyumbani kwao, na ile kundi la Solution ambaye ni mdhamini pale ni dada yake na Edwin. Kwa hiyo Edwin pale ni mtu wa Solution, mpaka afike Keyboys alitokea Solution kwenye singeli ya Bobiele, ndo Keyboys walimpenda na akawa amemchukua akawa anafanya naye kazi. Kwa hiyo Edwin ni mtu wa Solution, kule Keyboys ni mtu wa Keyboys, ila makao yake makuu ni Solution. Na pale alitupia vesi, kwa maana alomwambia tupie vesi pale ni dadake mwenyewe ndio alisema tupie ile vesi, kwa maana kipindi ambacho tulikuwa tunauandaa ule wimbo ilikuwa sio singeli, yani ilikuwa ni mdundiko fulani hivi, akaja kubadilisha yeye bosi mwenyewe akawa ametuambia eti tupige singeli, ndo tukachukua hivyo tukabadilisha tukampa naye vesi.
Labda nikuulize swali ambalo kidogo labda alikuhusu, mbona sielewi, labda pale kuna msanii mwingine wa kike simuelewi, anaimba R&B au anaimba hip hop, labda sielewi yani. Kuna music anafanya R&B, music anafanya hip hop, sasa sielewi amesimamia wapi na wapi sana anakoelekea yeye.
Ya ule msanii yeye alikuwa ni msanii, yani mwanzo ule wimbo ambao ulimuona ameimba R&B ndio ulikuwa wimbo wake wa kwanza na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia studio. Yule pale ni rapa. Sasa kabla hajaanza urapa alianza kwenye R&B.
Wakaja akasema hapana, haiwezekani, inatakiwa ufunzwe uwe nani, uwe rapa. Na kucheki yeye ana akili nyepesi sana ya kubana vesi, unaweza ukampa vesi hata kwa sasa, yani mnaweza mkakutana tu studio na ukampa vesi na akaibana akaiachia. Ikabidi apewe awe rapa, na kuja kucheki kweli pumzi yake kidogo inasaidia, ndo akawa amekuwa rapa hivyo.
Okay, ninavyoelewa mimi kikawaida ni watu wengi wakubwa wenye majina yao kama wasanii, madirekta wengi wanapenda kuwa na mitindo fulani, mfano kuchora tattoo, kuweka nywele kiaina aina kama mimi hivi, si unaona kidogo ya labda nikuulize swali moja la kizushi, wewe kama msanii sasa hivi hapa kempu na jina lako, lini tunachora tattoo?
Ya tatu, mimi sinaga ndoto ya kuchora tatu, sinaga ndoto kabisa.
Kweli? Kwa nini wakati we ni mtu mkubwa, watu wanategemea kuona vitu mitindo mbalimbali kutoka kwako?
Sielewagi maana ya tatu ni nini.
Okay. Sema nini? Ulikuwa na mimi Bro Snitch again.